Hadi akani twist kidogo. After hiyo basi
Relax tu, pole pole.
Takata ni irarue na irarua bro.
Nini hiyo roho?
Kwani hii ni nini?
Angalia.
Hii ni bro bana, acha ujinga
Jina tembo.
Tulieni, cheza chini kwanza, relax.
bana. Sawa bana.
Kukombea huyu jamaa huyu tumpatikane na ile kombe kwanza. Nilikwambia watu kama hao hata.
My dad alipass, my mom has things to do, afaa ajiendeleze kimaisha juu sahii dada yuko, sina mtu wa kunisaidia, nimefungiwa nyumba, life imekuwa ngumu.
Just relax. And guys, yeah.
Wewe ndio ulinipea mimba.
Do you know the meaning of truth?
Yes.
Mimba nilikupatia tukiwa wapi?
So maybe acha tuone like akinini tutaonyesha like hii part yote imefura. Tutakuwa kwa so guys, tulikuwa tumefanya story ya Amika a few days ago hapa hivi na nani Swaga D alikuwa amecome to the rescue, alikuwa anataka kusaidia dem at least apate justice, na hii story ilikuwa imekuwa hard. Mliona hii video ya kwanza tulifanya Dinga World guys,
Kukombea huyu jamaa huyu tumpatikane na ile kombe kwanza. Nilikwambia watu kama hao hata
Nitakuja huu mjinga. Nitampiga.
this video. Then tukakuja kufuatilia Prince J akaenda na hasira.
Siku unataka hata ni irarue na irarua bro.
Nini hiyo roho?
Kwani hii ni nini?
Angalia.
Hii ni bro bana, acha ujinga
Jina tembo.
Tulieni, cheza chini kwanza.
bana.
I don't care.
Usilale na dem na umpatie mimba na uache bana, enda bana.
Enda huko.
Then all of a sudden huyu jamaa akakuja akatuambia, akatupigia simu like what has happened. So ndio nilikuwa nataka nikuje ni explain like what is really happening, because umse alikuwa na proof ya Jay, alikuwa na picha, alikuwa na ule dem na hizo picha zake, so ilikuwa tutumie, but unfortunately there's something that has happened. So nataka maybe I explain. Uko fiti bro?
niko poa manze.
So maybe relax tu, maybe ujaribu ku explain wase like what has happened.
Sasa after ile siku mi nimesema pale nini imefanyika, nikasema niko na evidence kwa simu yangu
Hebu ona udem.
Na wewe. Ah, niko na hizo picha bana, hata alizituma alinitumia WhatsApp nikaona kwa page zake alipost bro, mkimlikuwa pasta hata wewe ulilewa sijui bro, acha bana, wewe si mtu mzuri bana.
venye Prince J alinirarulia nguo ile siku. Sasa mi kwenda kejani nikatulia tu polepole pale mazee, nikapatana na nimestukia kitu saa 3 usiku, nilikuwa nimeingia kejani, nimetoka kutanua na sapa. Sasa nasikia msee amenigongea mlango. Akishanigongea mlango, najua ni boy wangu fulani, yani neighbor yangu. So nilijua ni yeye juu yeye ndiye anakuwaga na joke za kugonga mlango na nguvu. So nikafungua mlango, kufungua hivi nikasukumwa ndani mazee.
Walikuwa wase wangapi like wenye walikuja?
Walikuwa wase watatu, nakumbuka mmoja alinisukuma ndani kabisa.
Wase watatu.
Alafu akatoa, akachukua nini hapa, akatoa rungu fulani, akaitoa na hapa hivi. Manze nasikia kichwa mazee. So
Relax, relax. You guys, tunaona alikuwa amefanywa nini? Amefura like the whole of this part. So maybe acha tuone like akinini tutaonyesha like hii part yote imefura. Tulikuwa tumekuja tukampeleka at least apate some funika tu ina shida, apate some treatment kidogo ndio tujue how we'll proceed. So maybe tuendelee kutuambia like what happened next.
sasa wakanisukuma na huko ndani, nikagonga kichwa kwa ukuta na nikadunda. Nikaanza kuargue na yeye, unauliza ni nini mnataka? Simu yangu ilikuwa juu ya meza. Nini mnataka? Mwingine akanigonga nini, akanigonga hapa mbare. Akisha kunigonga nikashika hivi kidogo, akachukua hiyo, huyu mwenye alitoa hiyo kitu hapa, akanigonga hapa kichwa. Alinigonga na baya sana mazee, hadi nikasikia nikaa kichwa yangu haifanyi, nikadunda chini. Kudunda chini najaribu kuscream, mwingine akanikanyaga hapa shingo hapa hivi, alikanyaga hadi akanitwist kidogo. After hiyo basi
Relax tu, pole pole. So like walifanya nini? Like hawakuambia like wamekuja kwa nini?
so wakaniambia mimi ndo najua Nairobi si kwetu, unless mi nirudi kwetu mahali nilizaliwa.
So wakaniambia, wakachukua nini, wakachukua vitu wakachukua, hata mwingine akatoka nyuma akasema ndio hii simu hapa, wakachukua. Nimeona direct, wakaniambia niweke password yangu, nikaweka password, wakafungua, wakaenda kwa maphotos kuangalia, wakapata na video fulani, wakapata video ya Prince J hapo ndani. Akaniambia ndio hizi video zenye tulitumwa. So hakuniambia kama ni Prince, alisema tu ndio hizi video. Mimi kuinua kichwa nikaona ni hizo video. Akachukua simu akavuta juu alijua nini zangu, akashika akachukua simu yangu. Akaenda na mwingine mmoja akatoka nje akaangalia na mlango. Huyu mwingine akakuja tena akanigonga na huku juu mazee. Akanigonga huku, akanigonga huku, akanikanyaga kanyaga hapo chini. Wakatoka, mimi nianza kuscream mazee, ni watu walishaenda.
So like walienda na simu yako completely.
Walienda na simu yangu, sasa hata nimebaki tu na tululu. Hii ndio simu nimebaki nayo. Walichukua ile simu yangu napiga nayo mapicha.
So like umejaribu kureport maybe kwa police?
Leo ndo nimetoka, hii time ulikuwa kuja hivyo, nikitoka OC. Walikuja pale juu wakaenda na nikaenda pale nini, pale police station ya kwa ndege police post. Hapo ndio wakasema, nikaandikana, wakanipatia OB. Nimeiacha hapo ujiku kwa meza hapo kwangu. Wakaniambia mpaka sasa nipatane, watakuja kesho, niende hivyo asubuhi, waende watafute Jay, alafu wajue kama ni yeye ama si yeye.
If you know what is best for you, stay away from me.
Sasa hivyo ni threat.
No.
Hiyo ni threat. Una threat mtu juu uko na do, utampeleka sijui stay away from me if you know what is best.
Amika,
Hiyo ni threat. Bro, acha kupressure watu juu ya do.
for the second time,
Ah.
What?
stay away from me.
Wewe ndo mwenye ball na hakuna kitu unaweza niambia.
Chukua responsibility bana. Chukua responsibility.
Do you know why?
I don't know and I have nothing to say.
Because this mountain is too high for you to climb.
Hakuna kitu tunaongea.
Eti this mountain is too high for you to climb.
Let it be high or low, I don't care.
Usilale na dem na umpatie mimba na uache bana, enda bana.
Enda huko.
Chukua responsibility.
Nilikuwa nashuku tu ni yeye juu hizo picha ndio walikujia.
Relax. So guys, I don't know hii story pale imefika because now it's alleged that umse alikuwa na evidence ya kila kitu juu tunajaribu kushughulikia udem because udem pia mambo yake on the other side mazina anipea stress juu saa kama ameumizwa amenyang'anywa vitu zake, pia Amika kwa the other side ako na ball, sijui hata tutamfanyia nini juu pia hiyo nyumba yake inatu stress. We tried paying the first month, tena ndio hii mwezi ingine inakuja manze, sijui utafanya aje. Prince J anasema ball si yake, huyu tena anasema sijui ni Prince J ametuma. Ai guys, mi hata sijui vile tutafanya, but I don't know, maybe you can advise me the best way because what me I feel, acha tu nini, acha tujaribu like tuone kama tutasort hizi issues, tuende tu nini tu kama tufuatilie na police, tutafute Prince J tujue kama ni yeye ndo alifanya ama we try to do some investigation. Right now msee nataka enda feel poa ashughulikiwe na OC so that we see how we'll handle this matters, ndio. Lakini usijali, acha tuone vile tutafanya. Just make sure you subscribe, like and comment. Let me just try to follow up on this situation. Guys, we see where we'll reach. Anyways, just subscribe, like and comment as we try to find Prince J.